Kuna wakati ambapo unakuwa na upepo mzuri katika kusoma, yaani nikimaanisha kwamba unakuwa una trendi nzuri katika masomo yako inapokuja wakati wa kujisomea, unapokuwa darasani, mwalimu anapoingia darasani kufundisha, unakuwa una trendi nzuri sana katika kujisomea. Lakini kuna wakati ambapo unapokaa chini kujisomea, yaani unahisi kama vitu haviingii kabisa kichwani. Unajiuliza, mbona nikisoma haya mambo hayaingii, nimepatwa na nini, mbona jana nilikuwa vizuri, mbona juzi nilikuwa nikisoma mambo yanakaa vizuri kichwani. Kuna hali waga inatokea mara moja moja au mara nyingi kwa baadhi ya wanafunzi. Hello dear friends, welcome again to my channel. It's me Teacher D. Na leo nahitaji nishare na wewe mbinu chache ambazo endapo utakutana na changamoto hii kwamba ulikuwa na upepo mzuri, una trendi nzuri katika kusoma, lakini ghafla unashangaa kama unasoma vitu haviingii, ukijitahidi kusoma mambo kama ya pandi, unajaribu kujiuliza ni kitu gani, una change style hii, unafanya hiki, lakini bado ile changamoto inazidi kuwa ngumu kwako. Leo nahitaji kushare na wewe mbinu kadhaa ambazo baada ya hiyo hali kukutokea, jaribu kufanya hivyo alafu utakuja kunipa mrejesho. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, nikuombe usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Katika hii channel tunajifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na elimu. Na tunaanzia level ya primary, tunaenda secondary, tunaenda advance, tunaenda chuo, yani kwa maana ya vyuo vya kati mpaka vyuo vikuu. Na makubwa tunayotazama hapa, tunaangalia mbinu mbalimbali ambazo zinaweza kutuwezesha kufaulu masomo yetu, tekniki mbalimbali ambazo tunaweza kuzitumia kushinda changamoto ambazo tunakutana nazo kwenye masomo. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kitakufanya uendelee kuwa pamoja na mimi ni kusubscribe ili nitakapokuwa nikiupload video zingine unazipata kwa haraka. Twende tuanze mara moja kwamba ni inakuwaje, ni kitu gani ufanye pale ambapo inatokea ulikuwa na trend nzuri, ukija usiku unajisomea, ukiwa shuleni unajisomea, lakini kuna kipindi ile mood inakata, kila ukisoma ukijilazimisha mambo hayaendi. Twende pamoja. Jambo la kwanza, inapotokea hali kama hii usiogope. Hii imekuwa ni changamoto kwa wanafunzi wengi. Wanapoona kwamba walikuwa wanaenda vizuri, halafu ghafla wanaona wakisoma vitu haviingii kichwani, wanashtuka, wanaanza kujiuliza, wanatafuta mbinu mbalimbali ziwasaidie. Hapana, hutaki kuogopa, ni kurelax. Hii hali waga inatokea kwa mwanadamu aina yeyote ile, kwamba kuna kipindi ubongo unaweza ukasizi, kuna kipindi unaweza ukawa unasoma, yani unaona kabisa unavyosoma, lakini ukifunua peji ya kwanza ukirudi huku unaona kama usogei. Wewe usiogope. Cha kufanya cha muhimu unapotokea hali hii, relax, alafu acha kwanza kusoma, stick, yani jaribu kustop kusoma, jaribu kufanya shughuli nyingine za kila siku. Kwa mfano ulikuwa umetoka shule, umeingia nyumbani, ukachukua labda umeanza kusoma, lakini unaona mambo hayaingii. Kitu pekee cha kufanya ambacho utakiwa kufanya ni kujaribu kustop ile zoezi la kusoma, alafu jaribu kufanya shughuli nyingine ambazo ni exercise, yani za kufanya kushughulisha mwili. Kwa sababu kama tunavyofahamu kwamba ubongo ni kiungo ambacho kuna wakati kina jam, kuna wakati kinachoka, kwa hiyo kinahitaji ile relax. Na utaprove kwamba hii hali inawatokea watu ambao wanasoma sana. Yani kama wewe una spend time more katika masomo, kuna kipindi utashangaa kama vitu vimejaa kichwani, kama vile unahisi hata ulivyovisoma kama havipo. Kwa hiyo cha muhimu usiogope, halafu relax, jaribu kufanya shughuli nyingine za viungo. Yani nikimaanisha kama ni kuanza, unaweza ukaanza labda upike, unaweza ukaamua kama ni kijana ufanye shughuli nyingine za nguvu nguvu. Kama una basi jaribu kufanya hata mazoezi ya viungo. Even hata kama ni hapo hapo nyumbani, piga push up, luka luka kama una kamba, fanya nini? Yani ufanye ule ubongo usiwaze kuhusiana na masomo for a little bit. Then utarudi. Right? Hilo ndilo jambo la kwanza ambalo unatakiwa ulifanye endapo utagundua kama vile kitu unachokisoma au vitu ulivyovisoma kama vimepeperuka. Lakini jambo la pili la kufanya endapo imetokea umepatwa jambo kama hili, hebu jaribu kupumzika kwa maana ya kulala usingizi. Jaribu kutake time upumzike, stop everything, then jaribu kulala usingizi. Pumzika even kama hata ni dakika 40, dakika ngapi, ujaribu ku refresh ule ubongo wako. Then utakapoamka unaweza ukaoga. Baada ya kuoga sasa jaribu ku take time. Lakini make sure unapokuwa unasoma una vitu vidogo vidogo vya kutafuna ili kufanya ubongo wako usiwe busy katika jambo moja. Lakini pia unaweza ukawa unasikiliza music.
Hii ni tekniki ambayo wachache wataweza, maana unapoweka mziki inakuwa mtu mwingine anaweza akaacha kufuata kile anachokifanya akaamua kuwa busy katika mziki. Lakini mziki ni moja ya kitu kinachoweza kuchangamsha ubongo, yani inakuwa kama kachumbari. Kipindi unasoma huku unaingiza unasikiliza music, basi inaweza ikakusaidia wewe kuweka ule ubongo wako urudi katika ile mudi sahihi. Lakini jambo la tatu ambalo ninataka nikomee nalo ni kwamba ukiona hii hali inakutokea, badilisha somo. Yaani kwa mfano ulikuwa unasoma somo la labda ni geography au ni mathematics, ukaona ubongo umejam, ukila unachokisoma kinagoma. Sasa jaribu kubadilisha somo. Yaani mfano anza kusoma civics, soma Kiswahili au soma somo jingine lolote ambalo halikuwa hata kwenye ratiba yako. Endapo kama unaona umetumia dakika 5, dakika 10, dakika 15, 20, lakini bado unaona kama unapoteza muda hivi, kama hamna kitu unachokiingiza, jaribu kubadilisha somo uone je, mazingira yatakuwa vile vile au uone itakuwaje. Kubadilisha somo kwende sambamba na kubadilisha mazingira. Yaani kwa mfano ulikuwa unasomea sebuleni, unaona vitu haviingii, unaweza ukahamia chumbani. Ulikuwa unasomea labda wapi, hivyo kwa badilisha aina ya somo. Naamini katika hizi tekniki tatu, japo ziko nyingi sana, katika hizi tekniki tatu zinaweza kukusaidia wewe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ambayo itakusaidia kuliko una spend time unashangaa vitu haviingii kichwani, kumbe ulikuwa na uwezo wa kuendelea kumeki vitu kichwani. Right? Kama umeenjoy na umejifunza kitu katika hii video, na kusisitiza tu kwamba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment. Is me Teacher D. You are welcome. Goodbye.